Majaliwa ni mtoto wako wangapi?
Ni mtoto wangu wa kwanza.
Mtoto wako wa kwanza. Na jana tulipata nafasi ya kuweza kupiga story na mama yake akiwa kule kule mkoani Kagera.
Ndio. Mkoani Kagera.
Tulizungumza naye kwa njia ya simu, na katika mazungumzo yetu alituambia baba yake yupo huko huko Dar es Salaam, ila mimi na baba yake kwa sasa tunaishi mbali mbali, mmetengana.
Ndio. Tofauti ya ndio.
Na okay, sawa.
Na hapo ndo tatizo linapoanzia.
Tatizo linapoanzia vipi?
Nitamwambia baadaye mzee.
Haya, huko tutakuja. Yaani mimi nilivyosema ulikuwa katika hali gani? Kwa mfano kama mimi nawaza kwamba kwa nilivyoona tu ile taarifa, yani Majaliwa kama angekuwa ndo namuona yuko mbele yangu hapa. Unajua ile yani unapata hamu ya kuweza kumhug, kumpongeza na vitu kama.
Kumpongeza nilitamani.
Na ndio maana hata leo hii tunaona makampuni kama hivyo wanavyosema tunampa milioni 5. Yani ile ni hug, unajua ile.
Ya.
Ehe, yani kumuonyesha kumpongeza yule mtoto, asante.
Ya, mpaka dakika hii natamani nimuone. Yani mpaka dakika hii yani
Ndio maana nitamani kujua hali gani imekujia baada ya kuona ile tu.
nilitamani nimuone, nimpongeze. Nilifurahi kwanza kuona nimempata mtoto jasiri wa namna ile, na nikatamani kweli nimuone, yani mpaka dakika hii natamani nimuone. Lakini bado sijaona.
Haukupata nafasi ya kuzungumza naye baada ya tukio mpaka leo hii?
Mpaka dakika hii sijaongea naye. Sina namba yake ya simu, hana namba yangu, kwa sababu mimi Majaliwa nimeongea naye mwishoni mwa mwezi wa 8 kuelekea mwezi wa 9, nikiwa natumia laini ya Voda.
Okay.
Laini ya Voda ambayo wao wanayo kule ikawa imefanya nini? Ikawa imepotea. Kwa hiyo nikatumia laini ya Halotel ambayo bado walikuwa bado hawajapata na ambayo nimewatumia, lakini sasa walioipata bado nafikiri yeye haijamfikia, kwa sababu laini hii kaipata mama yake na kwa kumtumia mimi baada ya taarifa hiyo. Ndivyo ilivyo.
Huyu bwana mmoja alikuwa na swali hapo kabla sijaenda
Mimi nilikuwa swali langu lilikuwa moja, na kwa taarifa jana tulivyoongea na mama mzazi au mama Majaliwa, uliondoka Majaliwa akiwa mdogo.
Ndio. Ndio.
Nataka kujua kwenye makuzi yake ulipata kujua utundu au namna alivyokuwa anajishughulisha ikakupa picha ya kusema mwanangu ujasiri, lakini namna alivyokuwa anamlea na picha fulani, ulibahatika kuona picha ya utundu wake? Hilo la kwanza.
Ndio. Majaliwa nimebahatika kujua kwamba Majaliwa ni mtundu kwa namna moja au nyingine. Japo sijawa naye katika makuzi yake, lakini mambo kadha ambayo ameyafanya nilikuwa napata taarifa zake, kwa sababu si kwamba niko mbali nao kivile. Naweza siishi nao, lakini bado katika taarifa, kujuliana hali, kusaidiana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu yule ni mwanangu.
Mnawasiliana.
Siwezi kuwaweka mbali. Kwa hiyo nilikuwa napata taarifa zake.
Haya, na Majaliwa tumeona na umri wa miaka 20.
Ndio.
Tumeona anaanza kupokea zawadi nyingi, pesa, bidhaa kama pikipiki.
Ndio.
Tumeona Majaliwa sasa hivi anaanza kupokea bidhaa nyingi, zawadi.
Zawadi.
Wengine wanatuma milioni, milioni 5, pesa nyingi anaanza kupokea, na kijana umri wake bado mdogo, na kuna zawadi hadi ya pikipiki. Wewe kama mzazi una play part gani sasa, kwanza kumshauri mtoto, lakini pia kumhakikishia kuwa pesa anazopata basi ajiwekezee au ije kwa faida kwake au kwenu nyinyi wazazi, kwa sababu kipindi hichi kwa umri wake na mali anazopokea nafikiri anahitaji sana ushauri wa mtu wa karibu, mtu mzima. Sasa wewe kama mzazi una play part gani kwenye hizi zawadi anazopokea mtoto wako?
Ningekuwa nabahatika kumuona ni kwamba lazima ningemwandalia mazingira ambayo najua kwamba kesho na kesho kutwa Majaliwa hawezi kurejea kwenye mazingira ambayo amekulia. Anachokipata tungeshirikiana mimi na familia ambayo naimiliki na mama na mzazi mwenzangu, tukaangalia kama ni kuiweka pesa yake aikute wakati anaendelea kukua, sawa. Tukaangalia tukachukua, tutaangalia kitu ambacho